Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ inatarajia kufikisha miaka 54 tangu kuanzishwa kwake itakapofika tarehe 1 Septemba mwaka huu 2018. Itakumbukwa kuwa kila ifikapo tarehe 1 Septemba ya kila mwaka jeshi letu hukumbuka siku lilipoanzishwa mwaka 1964, hasa baada ya kubadilishwa jina kutoka Tanganyika Rifle na kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo kwa Kiingereza tunaita TPDF. Katika maadhimisho ya mwaka huu jeshi letu limeanza kufanya shughuli mbalimbali za usafi kwenye maeneo ya kambi zote za jeshi pamoja na kufanya michezo mbalimbali vikosini, ambapo michezo mingine itakuwa baina ya timu za jeshi na zile za uraiani. Shughuli hizi zimeanza kufanywa tangu tarehe 27 Agosti, Jumatatu hii mwaka huu 2018, na zitaendelea hadi siku ya kilele hapo tarehe 1 Septemba 2018. Michezo inayoendelea kuchezwa katika vikosi kwenye maeneo mbalimbali pamoja na michezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, mchezo wa gofu na mingineo ambayo kamandi imepanga kufanyika. Sasa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa rai kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema na jeshi lao mahiri kuungana katika kuadhimisha siku hii adhimu kwa kujitokeza kufanya usafi katika maeneo yao wanayoishi ili kuyaweka katika hali ya usafi, ambapo kwa kufanya hivyo watakuwa wameungana nasi kwa sababu tunafanya usafi katika maeneo yetu pamoja na kucheza na kudumisha uhusiano mwema baina ya jeshi, baina ya wanajeshi na raia. Sababu nyewe mtajua, kumbuka kwamba wanajeshi ni sehemu ya raia. Kwa hivyo tunapaswa kufanya kazi pamoja bila ya hofu, bila ya uoga, tukiamini kabisa kwamba usalama wa nchi yetu uko guaranteed kwa kuwa na jeshi imara hili la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo taarifa hii tunataka tuwafikie wananchi kwa sababu kwanza wajue kwamba jeshi letu lina historia tangu lilipobadilika kutoka kuwa jeshi la makoloni hadi tukapata uhuru, baadaye likafika kuitwa jeshi la wananchi. Kwa historia hiyo ni vizuri watu waifahamu. Watu wa zamani wanajua, lakini vijana wa siku hizi wengine wanaweza wakawa hawajui sana. Kwa kupitia nyinyi tunaamini tutaiongelea vizuri siku hiyo, maadhimisho haya ambayo yameanza tangu tarehe 27 Jumatatu hadi kilele chake pale tarehe 1 Septemba mwaka huu wa 2018. Na wananchi waendelee kuliamini jeshi lao kwa sababu liko imara, halitetereki na liko tayari kabisa kwa ulinzi wa nchi hii, kazi ambayo limekuwa linaifanya kwa kipindi chote cha miaka 54. Wawe na imani na jeshi lao, ni jeshi zuri, jeshi imara, lenye nidhamu, lenye uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa weledi.